Amma ba'du, ma'ashara al-hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kuwa katika watu ambao tunapenda kheri na katika watu ambao tunapenda amani. Lakini Allah akatupenda zaidi akatuweka katika nchi yenye amani. Na inshallah tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe walinzi na watetezi wa amani hii. Sema amin. Ndugu zangu, natoa shukrani kubwa kwa mwandalizi wa kipindi chetu Sheikh Abbas bin Ramadhan bin Sheikh na kamati yote iliyopo hapa Masjid Mtoro TV au kituo cha television cha ZBC2, wema unaoendelea. Lakini pia nishukuru pia mzee wetu SSB ambaye ni maarufu, nembo kubwa kabisa hii.
Mimi ukimwita hivyo naona raha sana.
Ndio nembo, hiyo nembo. Kwa hiyo alhamdulillah mzee huyu amekuwa amejitoa sana katika mambo ya kheri, kufadhili vitu vingi vya kheri, alhamdulillah. Tuombe dua na inshallah baadaye tutaombea kwa Allah tatu pia zimuendee mzee wetu na wote wanaoendesha kipindi hichi. Watangazaji wote na waumini na wafuatiliaji wote Tanzania na nje ya nchi ambao mnafuatilia kipindi hiki. Mada yetu inahusu mambo ya amani. Amani ni neno kubwa sana, lakini maana yake ndogo. Kubwa kwa maana ya athari, lakini utekelezaji wake ni mdogo sana. Na ndio maana hata amani inapovunjika haivunjwi na vitu vikubwa sana, vitu vidogo tu vikasababisha amani inapotea. Kwa maana yake amani ni kuchunga vitu vidogo vidogo ambavyo vikiunganishwa vinapatikana amani, na vikidharauliwa au vikigongana visababisha vurugu. La kwanza kabisa tutafsiri definition, nini maana ya amani. Kwa sisi tukitafsiri tutasema kwa lugha mbili. Amani kwa maana kilugha tu, simple language, nini maana ya amani. Lakini pia tutaangalia kisheria, kikanuni, amani inakuwa ni nini. Kuna mwanachuoni mmoja jina lake Al-Manawi, katika kitabu chake cha Al-Ma'arif ametafsiri amani au al-amn kwa Kiarabu, al-amn kilugha ni at-tamanina wal-istiqraru nafsi, ni ule utulivu wa nafsi mtu anaopata, amani anayoipata kwenye moyo wake. Kwa lugha ya kawaida amani ndio tafsiri yake, kwamba ukiona nafsi yako haina mashaka, haina hofu, yani hamna tatizo ambalo unaliwazia, wewe una amani. Lakini amani kwa lugha pana ya kitaalamu wanasema zawalul khawf. Wameongeza kitu, zawal al khawf. Lazima hofu kwanza iondoke. Yani kwa kuna sababu ambazo zipo zinasababisha hofu kuondoka. Kwa maana yake lazima kuna vitu vifanyike ili amani ipatikane. Lakini vile vile wakasema adamu tawaqqu al-makruh fi zamani al-ati, kutokuwa na mashaka kwamba kutatokea kitu. Mtu akiwa na amani hana tatizo sasa, lakini hawazi kwamba kutatokea tatizo baadaye. Hiyo ndio amani kamili. Leo ukitoka hapa kama una wasiwasi nyumbani kwako, utakuta salama, utakuta kuna kitu gani, utakuwa huna raha hapa, huna amani. Kwa amani inagawanyika sehemu kuu mbili. Al-amn ya ndani ya mtu, amani ya moyoni ya ndani. Mtu amesema yuko na familia yake, una amani kwamba mke wako umwache yuko salama, una amani. Watoto wako wako salama, una amani. Kazini kwako kuko salama, una amani. Humu njiani ukipita humuogopi mtu yote kwamba baba kuna madhara utapata, una amani. Hii nafsi yako ina amani. Kwa hiyo una utulivu wa nafsi. Lakini amani ya pili ni ile ya watu wengine sasa, kwamba unakaa kwenye eneo ambalo wale wengine wanakusababishia wewe kupata amani.
Na hii ndio ninayozungumza sasa, ndio tuangalie zaidi
Mashaallah.
kwamba umekaa sehemu au umefanya kazi eneo fulani au umekaa kwenye kijiji fulani, unahisi kwamba wale watu wote kwa kuwepo kwao ni mchango wa wewe kuwa na amani kati yao. Kwa kila mtu akiwa mchango wa kumpa amani mwingine, na yule mwingine anampa amani mwingine, na yule mtu, maana tunakuwa na amani wote baadaye. Asitokee mtu kuwa chanzo cha kumkosesha amani mwingine. Hii ndio amani. Na ukisikia nchi ina amani, watu wanaishi hivyo. Mama ntilie anaenda kuuza biashara yake, anauza saa 6 usiku, anamaliza, anaweka sufuria yake chwani na hela ziko ndani, kaweka kwenye mfuko, kaweka huko, anapita sasa, ana amani. Lakini tukuta chips ziko mtaani humu, ana amani. Sehemu ambazo watu hawasababishiani amani, mtu anaogopa kuna mtu atavunja amani yake, anaogopa kukaa mpaka saa 6 usiku, atachukua zile pesa, kasababisha kukosesha amani. Kwa hiyo amani ni juhudi za mtu mmoja mmoja, ukichanganya ndio inaitwa amani. Ninakusudia mimi general peace. Specific peace ni ile ya mtu, mimi tu kuwa na amani, mimi mwenyewe binafsi. Je, wewe una amani na mimi? Ukitaka kujua haya tusome Qur'ani. Leo tuongee zaidi kwenye Qur'ani, afu wengine watapata faida kupitia Qur'ani hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ametuma mitume,
Mashaallah.
kabla ya kazi yoyote aliyoifanya aliwaambie kwanza wakahakikishe amani kwanza, ili baada ya hapo ndio maneno ya Mungu yafuatie. Tumwangalie Ibrahim alayhi salam. Ukisoma Suratul Baqara aya ya 126, anakwenda kwenye mji ambao anaweka familia yake pale, ambao atakuja kufanya kazi ya Mungu pale. Kabla ya yote kwanza alisema Mwenyezi Mungu, huu mji huu, kijiji hichi kipe amani kwanza.
Allahu akbar. Sallu ala nabi. Mashaallah.
Rabbi ja'al hadha baladan amina. Kabla yote,
Allahumma salli alayhi. Sallu ala nabi.
ewe Mwenyezi Mungu jalia mji huu kwanza upate amani. Yale Mungu itafuatia, ibada zitakuja kuna amani, biashara zitakuja kuna amani, riziki itakuja kuna amani. Hakuna amani, riziki hailiwi. Wali ukiwekwa hapa kuna vita, hapo nje kuna bomu, mtaacha. Kwa hiyo cha kwanza amani. Aliombea mji kwanza upate amani, zingine zitafuatia. Hasa tuone kinachofuatia baadaye nini? Warzuq ahlaha min athamarat. Hapa unapata kitu kinaitwa kutafuta kazi, riski, nini, kila kitu. Hapa amesema katika lugha ya Kiarabu balagha, kuna kitu kinaitwa almajaz almursal, ilaqa juz'iyya, atlaqa aljuz wa rada alkull. Amesema thamarat, wape riski, hiyo ni general. Lakini kwa kuwa walikuwa na jambo linaloingiza riski, kilimo, akawaambia kupitia kilimo chao. Je, wale wengine wasiolima wasipewe? Ina maana hapa katika balagha ametumia mfano ambao maarufu, lakini kazi zote za halali wabariki, waingize riziki baada ya kuwa wana nini? Wana amani.
Wana amani.
Kwa aya tukisoma, someni kwa kuzingatia vizuri. Rabbi ja'al hadha baladan amina, cha kwanza.
Amina.
Baada ya kuwa na amani, warzuq ahlaha min thamarati. Sasa wacha watu wafanye kazi, walime, wapate biashara, wapate riziki baada ya kuwa kuna amani. Ina maana kinyume, tugeuze kinyume chake. Hadha albalad ghair amin, mji huu hauna amani, na ila pia itokee riziki pia hakuna, kazi hakuna, biashara hakuna, kila kitu hakuna. Kwa hiyo vinakwenda sambamba, amani na maendeleo. Hapa maendeleo ndio riziki, maendeleo miundombinu, maendeleo afya, maendeleo biashara. Kila unachokiona kinakupa wewe amani kwenye maisha yako. Kuna mwingine amani kuoa mke, ukioa mke una amani. Kuna mwingine kujenga nyumba, akijenga nyumba yake mimi na amani iko kwangu sasa hivi. Upangaji, maana wenye nyumba nao wanasumbua wakati mwingine. Kwa hiyo kuna mwingine hana amani na mwenye nyumba, kodi yake ikifika tu msumbufu unaanza, hana amani. Kwa hiyo tayari hana amani. Akijenga nyumba yake anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nishajenga nyumba yangu sasa hivi na amani.
Ni kweli.
Hana hela lakini ana amani kwamba ile kero iliyokuwa nampata haipo.
Sallu ala nabi. Sheikh Mtasha.
Kwa hiyo amani ndio msingi wa kila kitu.
Twende kwenye aya nyingine. Na kwenda vizuri ili ni kuhamisheni kwa mitume, tutakuja baadaye kwa Mwenyezi Mungu, baadaye tunamaliza duniani hapa hapa Tanzania hii. Tamalizia hapa hapa Tanzania. Sasa hivi niko Maka huko.
Sasa hivi uko wapi?
Niko Maka. Rabbi jal hadha albalad amina. Nikitoka Maka nenda peponi. Si nibaki huko huko au nirudi? Haya, lakini nikitoka kule nitarudi Tanzania kwanza kidogo.
Mashaallah.
Sasa ndugu zangu, ukiona mtume wa Mungu anakwenda kufanya kazi aliyotumwa na Mungu, lakini anaambiwa kwanza sababisha amani ndio utafanya kazi. Ina maana hapa ni ujumbe hata kwa nchi, serikali, mtawala, hata imamu wa msikiti. Kama hakuna amani, wewe kiongozi huwezi kufanya kazi.
Kabisa.
Ibrahim alikuwa kiongozi, akaambiwa uongozi wako ili ufanikiwe, kwanza kuwe na amani. Kadhalika utaona hata nchi nyingi zimeweka utaratibu mwingi wa kusababisha amani. Umeunda vyombo vingi vya kuangalia kwamba amani ipatikane ili mambo yaende.
Naam.
Hata msikitini panataka pawe na amani. Kuwe na vyombo vya kulinda amani katika msikiti ili ibada ziende vizuri kwa amani.
Naam.
Na tunakusudia sio kwamba kuleta askari au nini, kuwa na uongozi thabiti ambao utasimamia.
Mashaallah.
Kwa hiyo ndugu zangu, twende kwenye aya nyingine ambayo kinyume chake sasa waliharibu amani. Kinyume chake waliharibu amani. Ukienda kwa surati Nahli aya ya 112, Allah tabaraka wa taala anatoa mfano kwetu sisi. Kama hatuna akili basi tuendelee, kama tuna akili tujifunze. Mungu anapoleta neema katika watu ni kwa sababu wana amani. Wakishavuruga amani yao, cha kwanza Mungu huondoa zile neema ambazo zipo kwa kupitia mikono yenu wenyewe au kupitia mikono ya adui yenu. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan
Mashaallah. Takbir.
fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf. Kule kuna nini? Amina, huku khauf. Mwenyezi Mungu anasema kuna mji mmoja, anasema anakupeni mfano nyie wanadamu. Mwenyezi Mungu anatoa mfano kwamba kuna mji ulikuwa umeamini, ulikuwa na amani. Na hapa sio amini kwa maana ya imani, amani yani walikuwa na amani, sio amina kama mu'mina. Walikuwa na amani kubwa, walikuwa na kheri nyingi, walikuwa na neema nyingi. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru ile neema ya amani wakaichezea. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mungu akawapa adhabu, badala ya ile amani akaondolea, akawekea hofu, na badala ya ile neema akawekea njaa.
Allahu akbar.
Sasa umeona matunda ya kuondoa amani na kuondoa neema, kushukuru neema, imekuja hofu. Hofu manake nini? Panapokuwa na vita, mnaonaje wale wakimbizi wanaokimbia?
Naam.
Wanakuwa na raha au hofu wale?
Hofu.
Anakimbia, ana hofu na matatizo yanayokuwa nyuma yake, ima kuna maadui au kuna vita au kuna uvunjifu wa amani, kuna vurugu. Watu wanakimbia bila kujua wanaenda wapi. Ukimuuliza anakwenda wapi, kama vurugu inatokea huku anakwenda huku, kama vurugu iko huku anakwenda huku, hajui anaenda wapi, lakini anakwenda tu, mradi akimbie.
Naam kabisa.
Hiyo ni hofu. Lakini je, mwanzo alikuwa anakimbia? Sasa alikuwa akatulia nyumbani kwake. Baada ya kukufuru neema na kukufuru amani, sasa wanakimbia eneo lao walikuwa wanakaa, wanakwenda eneo lingine ambao hawajui itakuwaje, na majina yanabadilika. Ulikuwa mwananchi unakuja kuwa mkimbizi, ulikuwa si nani unakuwa si mhamiaji haramu. Majina mengi yanabadilika, heshima yako inaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, mifano hii inakuja kwa Qur'ani ni kwamba hata mnapoishi Tanzania au nchi yoyote, kumbukeni kila ulichonacho, neema ya amani ndio inasababisha wewe uwe unafanya biashara yako, unafanya kazi yako, unazaa watoto wako. Hata katika amani hamna uzee kuzaa, unazaje wakati hamna amani? Amani Sheikh, hata uzazi unataka amani, utulivu. Sasa kwa hiyo tuombe Mungu sana, tuendelee kusoma masomo kama haya, tukumbushane. Tukitoka hapa kila mtu ajue mkononi mwake kuna janga la moto na kuna janga la amani katika mkono wako mmoja. Inaweza kutupa ikawa janga la moto au kutupa ikawa amani. Kama hawa walikuwa na neema, walikuwa na kheri nyingi, amani wakaichezea, ikaja balaa.
Na mifano hii mnaiona hata katika nchi nyingi bila kutaja majina, ziko nchi nyingi mnaziona, maeneo mengi mnayaona yalikuwa yana kheri nyingi, yalikuwa na raha, wanaishi vizuri, wanasoma watoto shule, hospitalini kunatibiwa vizuri, lakini madaraja yapo, shule zipo. Baada ya dakika chache hakuna shule, hakuna madaraja, hakuna kila kitu. Ukienda maana hata siku siku wakitulia hao wanaanza upya kujenga shule, upya kujenga madaraja, kujenga hospitali, lakini walikufuru neema ya amani. Kwa hiyo amani jamani, ninaposema mada hii nimepewa mimi kama mshikadau, naielezea kwa mapana yote upande huu na huu. Nitachanganya kidogo, mwisho mwisho nitaweka summary walau kidogo kugusia hata muone kwamba msingi ya serikali yetu pia kuna maeneo imeweka vizuri kabisa, haina shida. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika promotion, naomba nikupe neno hili, wewe ulikuwa huna hili.
Yeah.
Katika kupiga promotion ya pepo, Mwenyezi Mungu naye kaipiga promotion pepo, imepiga debe. Hakuacha Mwenyezi Mungu pepo tu, pepo pepo pepo, akakwambia kuna nini, vitu gani vizuri, utapata nini. Yaani zile vitu ambavyo utavipata kule unapiga promotion ili uwe na hamu ya kuingia peponi.
Na Sheikh Othman, promotion jamani, promotion katika lugha ya Kiswahili nini?
Naam. Yaani
Maana kupiga debe sio lugha sahihi.
kama kutangaza, si
Kuitangaza, kutangaza hii. Promotion ni matangazo, sawa?
kaitangaza pepo kwa kutaja sifa zake, vitu vyake, matangazo.
Kuitangaza.
Kama unavyoona biashara, unaitangaza vizuri biashara yako na nini, ukipata hichi utapata hichi, ukitaka hii utapunguziwa bei. Na pia pepo Mwenyezi Mungu hakuiacha tu uifikirie fikirie tu, akaweka matangazo maalum. Tangazo la kwanza ni amani.
No.
Tangazo la kwanza la peponi kwamba kuna nini? Kuna amani.
Na sallu ala alhabibi Muhammad.
Kabla kusema kuna wanawake wazuri, kuna mito, kuna amesema kwanza kuna amani. Na kukumbusha, huenda umejisahau.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anasema katika Surati Al-Hijri
Mashaallah.
aya 46. Ukianzia 45 anasemaje? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin.
Bisalam.
Cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu katupa uhakika kwamba mtapoingia kule kwanza kuna amani, cha kwanza, afu mengine afuatie. Hao wanawake 70,000 si hurulaini bila amani pia hamna kitu. Hiyo matunda si wanahari min asali si asali, hamna kitu. Kwanza amani. Kwa hiyo pepo hivi, Mungu ana shida gani kutuambia mtaingia peponi tu? Akasema naomba jamani, fanyeni ibada mwingie peponi, lakini peponi kuna amani. Yaani cha kwanza kabisa kabla hujapewa kitu chochote, udkhuluha, ingieni humo peponi, aminin, hali ya kuwa kuna amani. Nyie mkiwa na amani na ndani humo kuna amani. Bisalamin, tena tumia salam, amin, zote ni amani. Ingieni hali ya kuwa mko salama, ingieni hali ya kuwa mna amani. Kitu kikubwa sana Mwenyezi Mungu hawezi kukiweka mbele. Ukienda mbele ya safari huko utaona mtu anaanza kuomba, inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihum hum wa azwajuhum. Imesema inna ashabal janna, wameshaingia tayari na wameshakuta amani, ndo wa azwajuhum fi alaika muttaqin lahum fiha fakiha, wameshaingia tayari. Lakini unapoingia kwanza hivi vipi panaingilika huko? Aminin, aingieni. Kwa hiyo watu watauliza, huu tunaenda vipi? Aminin, kuna amani. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika kuweka umuhimu wa amani, hata pepo yake ameipamba kwa sifa kwanza ya kuwa ina amani. Kabla ya neema zote ambazo utazipata humo, kwanza utapata neema ya amani. Mjue amani neema kubwa sana. Hakika watu wacha Mungu watakuwa katika neema kubwa peponi, lakini wataambiwa ingieni kwa usalama tena kwa amani. Amani. Baada ya hapo, wahurin ain ka amthali lulul maknun, mtapata wanawake hurul ain, mtapata si mito, mtapata matunda, mtapata vyakula, walahma tairi mimma yashtahun, na nyama za ndege na nini, nyama hii, nyama choma nini, kila kitu. Lakini kwanza amani. Hiyo ni pepo jamani. Kama pepo imekuwa amani ni muhimu, hii dunia yenye kuishi Lokassa Mbongo inakuwaje? Kwa huku amani itakiwa zaidi, yani huku ndo amani itakiwa zaidi, kwa sababu huku kule kuna wahudumu ni malaika, wahudumu wa kule ni malaika, lakini bado Tunaambiwa msiwe na wasiwasi, kuna amani. Je, hapa ambapo majambazi pia wanaishi, wabakaji wanaishi, panyarodi wanaishi, hapa wanatakiwa amani zaidi. Kwa hiyo lazima tuwe na juhudi za kuweka amani, kwa sababu sababu za kuvunja amani pia watu wanazo. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha tunakaa tunaweka mambo sawa ya kuweka amani. Tuko sawa sawa paka?
Naam.
Naam. Twende mbele. Ndugu zangu, peponi baada ya kuwa umekuja ukaomba chakula chochote, pia unatakiwa uombe kwa adabu, kwa amani pia, hamna vurugu. Anasema yad'una fiha bikulli fakihatin aminin. Sasa hapa naanza kubadilisha njia, naelekea kwenye sababu ambazo zinafanya watu wavunje amani. Nidhamu, utaratibu. Hapa umeambiwa peponi kutaka kuomba kitu bana, pia omba kwa amani, yani kwa taratibu. Yaduuna fiha, wanaomba, hey, malaika letee matunda, sio kwa utaratibu, sio kwa vurugu. Hebu angalia pepo unadhibitiwa kuanzia huku, ukiingia kule una adabu hamna. Je, hapa msikitini unafanya kwa utaratibu? Ukiwa sokoni unafanya kwa utaratibu? Ukiwa nyumbani kwako kwa utaratibu? Kila kitu utaratibu ukiwekwa vizuri, amani inapatikana. Kwa amani ya kwanza ya mtu mmoja mmoja au ya watu wengi inavunjika kwa kutokufuata utaratibu.
Mashaallah. Kwa hiyo Sheikh Athmani, asili ya kuvunjika kwa amani ni watu kuacha utaratibu ambayo ni nidhamu.
Utaratibu, nidhamu. Kwa ukiwekewa utaratibu, ukiuvunja utaona kuna mtu anakukwaza. Akikukwaza akavunja amani yako tayari. Ili usivunje amani yako, maana amani inaanzia ndani, furaha ile, kukosa amani, kuwa na dhiki, kuwa na hasira, yote yana uvunjifu wa amani. Sasa ili usivunje amani yako, cha kwanza kabisa fuata utaratibu.
Ufuate utaratibu, kama msikitini, kama wapi.
Fuata popote.
Unajiingilia tu msikitini, unawasha maisi,
Wewe unafika tunawasha
unasema yako wazi tu, mimi najiwashia tu.
Uislamu hii
Kwani mnalipa nyinyi? Mtu anasema hivi, mnalipa nyinyi kwani?
taratibu. Atakuja mtu atakwambia bwana, hebu kaa chini, amekukwaza tayari. Ana hapo ananyanyasa watu.
Mwenyewe anajiona iko sawa, kumbe kavunja, anavunja amani.
Ana kavunja amani, kavunja amani. Na huenda ukachukulia hata hatua nyingine ya kinidhamu. Unapochukulia hatua ile umevunja amani, ndio maana unachukulia hatua. Kwa ndugu zangu, amani inakwenda sambamba na mipaka ya uhuru.
Amani inaenda sambamba.
Na mipaka ya uhuru.
Hiyo ni mada peke yake.
Na inshallah tupata muda tutakuja kuweka sawa.
Mashaallah.
Yaani iko hivi, yako mambo una uhuru nayo kuyafanya, una uhuru. Lakini amani inavunjika pale utapozidisha ule uhuru wako. Kuna sehemu unataka uishie, afu mwingine anaanzia pale uhuru wake kwenda mbele. Ukivuka kwenye upande wa mwingine tayari unamvunjia ile amani, tayari umeshamkwaza.
Parudia hapo pazuri sana.
Amani inavunjikaje? Tumesema kwanza inavunjika namba moja, tumesema kutokufuata utaratibu. Utaratibu wote uliowekwa ukiufuata, uwe wa serikali, uwe wa serikali ya mtaa, uwe wa dini, wa mwajiri wako.
Wa mwajiriwa wako.
Wewe umeajiriwa na kazi, umepangiwa kazi kufika saa 2, kufika saa 3 utakuta mgongano tu, vikwazo, kelele, au utapewa barua au utaachishwa kazi.
Naam.
Umejinyima amani mwenyewe. Utaratibu hujafuata. Labda tukotoe taarifa, utachelewa, unaumwa nini. Fuata utaratibu, hutapata shida. Nyumbani kwako utaratibu upo umeweka mwenyewe. Fuata utaratibu wako, hutakwazana. Sasa nimesema amani pia namba 2 inavunjika pia kwa mtu kule uhuru wake kuvuka mipaka. Yaani kuna kitu limitation, uhuru wako unaanzia hapa mpaka hapa. Ukivuka kidogo tu pale kwenda kwingine, unaingia kwenye uhuru wa mtu mwingine. Tufanye mfano. Ukisoma hata katiba yetu kuna maneno kama kila mtu ana uhuru wa kwenda popote, kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo, kila mtu maoni. Je, utasema tu lolote unaoamua useme tu useme kwa sababu una uhuru?
Haiwezekani.
Mpaka unaanzia hapo. Unasema nini, wakati gani, unamwambia nani, kwa ajili gani na nini. Sasa hiyo kwa ajili gani, nani, wapi, lini, ndio mipaka. Ukivuka tu yoyote yule unaingia kwenye uhuru wa mtu mwingine.
Mashaallah. Mashaallah.
Natoa mfano, nimeona nichange change kidogo ili tupate faida yote na maisha yetu ya duniani yawe mepesi. Kiakhira tuishi vizuri na duniani tuishi vizuri. Kwa mfano, kuna watu wanaomba kibali serikalini cha kucheza ngoma, labda anamcheza mtoto wake harusi au ana jambo la furaha.
Anataka afanye sherehe aweke na kidogo na mziki, wakati mwingine mtu anataka kupiga labda kaswida, chochote kile unataka, lakini kuna kelele itatoka. Ule ni uhuru. Serikali unataka kuiomba inakwambia bwana, huu ni uhuru. Sasa tunakuomba uhuru wako tumia mwisho wako hapa, ili na wengine wana uhuru wa kulala, wana uhuru wa kupumzika.
Naam.
Sasa tugawane gawane. Wewe tumia uhuru wako ukiishi hapa tulia, ili na wengine uhuru wao uanzie hapa kwenda mbele. Unapewa kibali, kibali chako kinaisha saa 6 kamili. Unaona ngoma imana, manake uhuru wako unaishia hapo. Ukizidisha hapo unamharibia uhuru mwingine ambaye naye ana uhuru wake wa kupumzika.
Naam.
Sasa unakwaza vipi? Unavunja amani utapozidisha. Na wale wanajua tuvumilie jamani, maana hao wamepewa kibali, sasa usiku watatulia. Kwa wanavumilia saa 5 usingizi uji, sita kama ya sasa watazima mpaka saa 7. Unasikia simu polisi. Halo afande, hapa mtaani kuna kelele mpaka saa 7 usiku hatulali bwana. Ukienda unaambia kibali cheni kiko wapi? Wanakupa. Sasa hivi saa ngapi? Saa 7. Kibali saa ngapi? Nye. Kamata nini? Umejikwaza mwenyewe hapa.
Oh.
Umejivunjia amani mwenyewe
Mashaallah.
kwa kuvuka mpaka wa uhuru wako. Takbir.
Allah. Unapita vizuri, unanifurahisha.
Karibu sana mwalimu.
Yaani mada nitakutafutia mahala uende ukaitoe.
Asante.
Kabisa hapo unaotoa mimi najiandaa kukupeleka mahala.
Asante mwalimu, asante mwalimu wangu. Asante sana mwalimu wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema amani haivunjwi mambo makubwa sana. Amani inavunjwa na vitu vidogo. Mfano mtaani pale, zile kelele zikizidi wanainuka wanakuja kupiga shoka ngoma zako. Au wanakuja kufanya fujo na wenyewe. Haiwezekani, nyie nani? Yaani tulali mtaa mzima tulali, nyie nani? Kwani sasa vurugu ikitokea pale anaangalia nani kasababisha? Aliyevunja amani. Ukiangalia wewe ulikuwa na uhuru wako, lakini uhuru wako umezidisha mpaka mwingine. Kwa namba 2, uvunjaji wa amani unasababishwa na mtu kuvuka mipaka ya uhuru wake.
Uhuru wako mwenyewe lakini unavuka sasa.
Umevuka.
Hata nyumbani inaweza kutokea.
Ndio. Mke ana uhuru wake, unaishi hapa. Mume ana uhuru wake, unaishi hapa. Mtoto ana uhuru wake, unaishi hapa. Ukiona vurugu ndani ya nyumba, kuna mtu kashavuka mpaka mwingine.
Mashaallah.
Na amani nyingi zinakosekana ndani ya nyumba. Kwa mfano tumeongea sisi katika dini yetu, mke anatakiwa akitoka nyumbani amwage mume wake, si ndio? Ana uhuru wa kwenda sehemu yote, ana uhuru. Lakini anatakiwa aage.
Ndio.
Hapo limitation. Akiaga anaenda. Mke wako mtoto hayupo. Vipi uko wapi? Nimeenda sehemu fulani. Nina uhuru mimi kwenda popote. Mimi raia wa Tanzania na uhuru wa kwenda kokote. Sawa, raia imesema right to movement. Lakini wewe mke wa mtu, mume wako unatakiwa umwage. Sasa kila mtu aangalie wajibu wake na haki na vitu vingine vinaenda vizuri. Allahumma salli sallam. Twende kipengele kingine. Amani pia inavunjika kwa njaa. Njaa.
Inja au mfuko.
Njaa.
Sheikh Athmani nitazame vizuri.
Njaa. Njaa. Yaani mtu mwenye njaa
Kweli. Mimi nakuunga mkono kabisa.
huwa ni rahisi kuvunja amani kuliko aliyeshiba. Yaani shibe inalegeza, unatulia. Njaa inatoa harakati, yaani unakuwa movement.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo shibe, mtu aliyoshiba anatamani atafute sehemu kwenye feni kama hivi apumzike tu, yani unakuwa ushammaliza. Ukitaka kummaliza mtu mshibishe tu, ushammaliza.
Ashapiga mandi ile.
Mandi nzito shekhe, kama ile ya jana Mtoro hapa. Tumepiga jana alhamdulillah. Mungu akubariki sana shekhe na viongozi wetu wanaosaidia.
Amina. Amen.
Tumepiga mandi nzito jana usiku hapa. Sasa mtu aliyoshiba huwa ana relax, hata ile shibe yake ifanye kazi, atulie kidogo, asikilizie shibe. Mwenye njaa huwa anapupa.
Hiyo kweli kabisa bwana.
Mwenye njaa huwa anapupa. Kwa hiyo ukiona una njaa, dhibiti sana nafsi yako. Ni rahisi sana kuingia kwenye kuvunja amani za watu.
Oh, kabisa maneno yako. Nilikuwa natamani kupata speech ya namna hii. Mungu akubariki sana.
Asante, asante mwalimu. Mimi asante sana kuniamini. Na naomba Mungu asikuangushe.
Amin inshallah. Amin.
Kwa hiyo ndugu zangu, mtu yoyote ukitaka kujiona uko salama, ni ndio maana tukaambia tufunge.
Allah.
Saikolojia ya mtu mwenye njaa huwa inakuwa mbovu. Saikolojia ya mtu mwenye njaa inakuwa maamuzi yake mengi, anaanza kufanya maamuzi mabaya kwa sababu ya njaa. Ndio maana katika Uislamu tukaambiwa la tahkumu anta jaya, usihukumu wakati una njaa. La tahkumu anta farhan, usihukumu wakati una furaha. Yaani usihukumu wakati una furaha sana, una njaa sana, una hasira sana. Kwa nini? Huenda akakupelekea kumaliza kitu haraka. Kwa Kwa hiyo ninachokuambieni kwamba sisi Waislamu tulivyoambiwa tufunge, pia tulikuwa tunapewa mtihani, unafunga huko unafanya kazi zako. Mimi leo kama ni polisi nafanya kazi zangu za upolisi bila njaa kuniathiri kwenye maamuzi yangu kwa masaa 12. Ina maana wewe ukiweza hivyo, maana umeweza kudhibiti hata siku ya siku uongo.
Mashaallah.
Njaa inaongeza hasira, inapunguza mawazo. Vitu vyote hivi vinasababisha pupa. Unawahi. Ndio maana unaona kuna wakati wanasema wenyewe chakula, kumnyima mtu chakula au kumpa chakula ni aina ya kumkamata. Ukimpa chakula unaweza kumsogeza karibu yako, ukimnyima chakula unamkimbiza.
Ni kweli.
Sasa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni, mimi nasema kitu naweka na Qur'ani ili wewe kama unaona vizuri fungua tu. Suratul Fil, Suratul Quraish, Suratul Quraish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa dhamana pia alizoweka ni kuondoa njaa kwa watu katika vitu ili wamwabudu vizuri, akawa na hao wakiwa na njaa. Sio saumu, saumu sio njaa peke yake. Saumu ni kufunga kwa maana ibada, unanuia na nini, unajizuia, chakula kipo, ile njaa ambayo chakula hauna. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Alladhi
Hapa amani na njaa vinakwenda sambamba.
naam tasha
Alladhi at'amahum min ju'in, ili amani ipatikane kwanza amewapa nini? Kaondolea njaa kwanza. Na wakiondolea njaa hofu inaondoka. Ya maana amani inapatikana. Ndio maana hata viongozi, watu wote wanaokuja kuongoza maeneo mbalimbali huahidi kuwaletea watu riziki, maendeleo, mambo ya, ili kuona kwamba ile ndio lengo la maendeleo. Ukiona unajenga barabara, watu wengi barabara si haina faida, ina faida kwenye riziki. Yule mtu alilima parachichi kule Morogoro, si wapi Iringa kule, anataka kesho alfajiri ifike Kariakoo. Kama barabara hakuna, anailetaje? Kwa punda, mwezi mmoja inaozea njiani. Kwa hiyo ukiona barabara inakuja ni riski ile, sio barabara, ni riski.
Mashaallah. Ile barabara inavyojengwa ile riski ndio inawarahisishia watu kupata maendeleo kwa haraka na kuwaondoshea watu njaa.
Ni riski, riski. Wa. Naam. Njaa.
Vile vitu kwa mfano kuna kitu kinaitwa perishable goods ambazo
Allahu Akbar. Vinaharibika haraka. Nyanya, parachichi, sijui nini. Ukikaa siku moja ya pili vinaharibika. Sasa kama barabara ya kufikisha haraka Kariakoo au mahakama ya ndizi au Ilala au wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kusema maendeleo nini ukashindwa kuelewa. Hapa maendeleo ni biashara ndio inayapa riski, sio barabara kisheria. Lakini barabara imekuwa nyenzo ili upate hela haraka, utoe mzigo wako Iringa na kesho alfajiri uko Kariakoo, kesho kutwa pia alfajiri uko tena Iringa tena. Masaa 24 ushakuja na usharudi. Hapa riski inapatikana kupitia barabara.
Leo umetupa darsa kwamba barabara kumbe ni riski.
Ni riski. Msifikiri riski ni kuwa upata matunda yako na pesa yako ziko huku, kuna pesa Kariakoo, matunda yako Iringa.
Allahu akbar.
Vinaoanaje vitu viwili hivi? Barabara. Kwa imesababisha wewe una matunda, wewe una pesa. Mka exchange, unachukua mpunga wako unaweka, unakwenda kucheza ngoma huko.
Unachukua nini?
Mpunga. Tutaje majina mazuri unayopenda, mpunga. Unajua Sheikh Abbas, ukiongea na Tanzania sasa hizi wakati mwingine uongee kwa lugha yao.
Ndio.
Mtume anasema khatibu nasa bihasabi uqulihim. Yaani maana yake sasa hivi kuna baadhi ya misamiati ukiongea na wanakuelewa.
Wanakuelewa.
Mingi sogea yako chawa huyo, sasa ndio hivyo maneno yake. Lakini ndio ili wakuelewe inabidi uchomekee tu. Mradi sio tusi.
Imradi lisiwe tusi au kashfa.
Sisi tunakimbia yale matusi. Kashfa. Lakini kama maneno mengine kama hivi mpunga, njuruku, basi tunaelewana vizuri, si ndio? Kwa hiyo
Raha sana leo.
tunasema amani ndio inamfanya yule mkulima atoke kule Iringa alfajiri afike hapa mwage mzigo, na alfajiri hiyo aondoke arudi wapi? Iringa. Hapa njiani hakuna tatizo anopata, pancha imeharibika katikati ya pori pale la Mikumi, anatengeneza pancha yake na maliza anaondoka, hana shida. Hiyo amani inaitwa na watu. Watu ndio nyie na wengine mnaosikiliza.
Mashaallah.
Amani sio kiumbe kinakuja chenyewe hivi, a. Ndio maana hata yule bwana mkubwa alianza kusema kwamba amani kwanza. Sasa amani inakwenda katika mgawanyiko sasa.
Amani ya kwanza ni amani ya nafsi, mgawanyiko wa amani. Mtaona amani ziko sehemu ngapi? Hata ndoa yako kuna sehemu amani inakosekana, amani ya ndoa ipo. Amani ya kwanza ni amani ya nafsi, ambayo mtu anahofia usalama wake, kuuliwa au kudhuriwa mwili wake. Hii ndio amani kubwa imemiliki amani zote zilizofuatia. Amani ya kwanza ni amani ya mwili, nafsi, kudhurika au kuuliwa. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amedhibiti hiyo mapema kabisa kwamba watu wasidhuriwe. Katika Suratul Maida ukisoma utakuta aya inasema hivi: wakatabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a.
Mashaallah.
Hapa angalieni majazi al-Qur'an, hapa kuna majazi. Anayehuwa ni Mwenyezi Mungu, anayetoa uhai ni Mwenyezi Mungu, lakini hapa ameambiwa mtu kwamba kama sababu ya uhai au sababu ya mauti mtu, lakini mwenye kukamilisha jambo lile ni Allah tabaraka taala. Allah anasema mtu yoyote atakayesababisha kufa kwa mtu mwingine bila kuwa na sharti. Sasa kumbe kuna kifo kinaruhusiwa wewe uuliwe kwa sababu maalum. Mungu amesema bighairi nafsin, kama huyo mtu aliyouliwa hajauliwa na mamlaka halali zinazofaa kumuua yeye baada ya kuua mwingine, au fasadin fil ardhi, au akafanya uharibifu katika ardhi, ndio tunasema kuvunja amani. Wewe umeharibu madaraja, umeharibu hospitali, umeharibu nini, madhara yake na dhambi zake, fakaannama qatala an-nasa jamia, ni kama umeua watu wote. Unapata dhambi au madhara ya dhambi za kuua dunia nzima kwa kuua mtu mmoja bila sababu, bila kuwa na nafsi. Lakini pia akasema kwa faida, waman ahyaha, na mwenye kusababisha amani. Hapa ndio mada yangu inakuja. Waman ahyaha, na mwenye kuiacha hai nafsi akaisababishia uhai wake ikakaa kwa amani, fakaannama ahya an-nasa jamia, anapata thawabu za kwamba dunia nzima itaishi kwa amani kupitia yeye na mtu mmoja, yeye na mtu mmoja, yeye na mtu mmoja. Baadaye dunia nzima inakuwa na amani kwa kila mtu.
Sallu ala nabi, ala alhabibi Muhammad.
Kwa hiyo ina maana kumbe amani, mtu mmoja akimdhuru mmoja, ukisema kwa mfano watu kila mtu mmoja akamdhuru mmoja mmoja, dunia nzima itakuwa nusu nzima umedhurika, dunia nzima. Lakini kila mtu akasababisha uhai wa mtu mmoja, mimi nikasababisha uhai wa bwana mkubwa, yani sikumdhuru, nikamlinda, nikamwekea amani, na wewe ukamwekea amani, na wewe ukamwekea. Tukigawana msikitini humu tumewekeana amani, na nje na nje, nchi nzima inakuwa na amani. Na ndio maana hapa Mtume akasema Muislamu sahihi ni yule ambaye wenzake watakuwa na amani kupitia yeye. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hapa ndio amani, unapata amani ya kweli. Wewe kama ni Muislamu, huwezi kuwa Muislamu sahihi kama wenzako hawana amani. Wewe ukija wewe watu wanakuwa hawana amani, ima utasema vibaya kwa kauli yako au kwa vitendo vyako.
Allahu akbar.
Lazima wewe uwepo sehemu wawe na amani. Ah, kafika bwana, tuna amani sasa. Mtu mwenye busara atasuluhisha kama kuna ugomvi, ataweka samambo, kauli zake nyingi za busara, lakini vitendo vyake vingi vya kheri. So ukifika wewe watu wanapata wasiwasi, ah, kishafika bwana hapa sasa hivi ataharibu hali ya hewa hapa.
No. Wako watu wanaishi hivyo.
Sasa wewe sio Muislamu.
Lakini Sheikh Athmani, kuna watu wengine wanaishi hivyo wanaona ni sifa.
Hawapo katika Uislamu. Almuslim
Wanaona ile kusifiwa kama bwana Gangwe kweli akifika hapa bwana sasa hivi yeye anaona raha.
anaharibu hali ya hewa.
Yeye mwenyewe anaona raha kupata sifa mbaya.
Ushaitani, ushaitani kutokufahamu, kutokujifahamu, kujitambua. Almuslimu, wewe kama ni Muislamu kweli, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ulimi wako uwe ni amani kwa watu. Ukiongea kauli isiwatie hofu watu, isiwatie dhiki, isiwaachie maumivu kwenye moyo zao. Lakini pia wayadi, hapa imesema mkono pia, sio kama mkono peke yake. Yadi hii imekusudiwa uwe na kalamu. Sheikh Abbas, yadi sio kwamba utakupiga peke yake. Kuna wengine wanaandika kalamu, anadhuru mtu kwa kalamu tu. Kaandika maandishi ambayo wewe baadaye unaharibikiwa bila sababu.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo mkono wako pia usiwe chanzo cha kuwadhuru watu.
Wakawa watu wako salama kwa mkono wako, kwa kuamua tu. Hakuna sababu za msingi ukafanya kitu ambacho maandishi yale yakasababisha watu wamedhurika. Huu ndio Uislamu tunajifunza sisi. Amani kwa kila kitu, kwa kauli yako, kwa kila kitu. Kwa amani ya kwanza ya mwili. Amani ya pili ni amani ya khiana. Hivi ukiwa na mke wako afu unahisi anatembea na mtu inakuwaje?
We.
Hiyo ni amani pia Sheikh. Maana tuende kote tufike. Unahisi kwamba fulani naona kama sielewelewi, unakuwa na amani. Kwa amani ya pili sio ya kupigwa, sio ya kuuliwa, sio kuna mali yako unayo unahisi inafanywa khiana. Hiyo ni watu wanapiga.
Yaani watu wanapiga.
Huna wasiwasi.
Si ndio zile lugha zetu zile?
Ndio lugha za mjini. Huyu bwana naona kama simuelewelewi yule, mimi naona unakosa amani. Hata kama madamu akili ishaenda huko, utakuwa na amani, pressure kila wakati. Kwa nini? Unahisi huna amani. Kwa hiyo amani nyingine, nyie wanandoa, nyie wafanyabiashara, nyie wafanyakazi, mfanyakazi wako unahisi anakuibia, unahisi anakuibia, unakuwa na amani? Unahisi mbona naona kama shoti, naona kama ananiibia huyu, huna amani. Kwa amani hii ni ya amana, ambayo ni amani kwa maana ya nini? Amana. Amani kwa maana ya uaminifu.
Mashaallah.
Na sura ya unafiki pia imekuja hapa hapa, mtu ukipewa uaminifu ukaaminiwa, wewe ukafanya vingine, ndio khiana inaanzia hapa hapo. Hii nayo pia ni amani. Kwa hiyo dunia nzima watu wanauana, sio kwa ile ya kwanza, kwa hii ya pili.
Rudia hapo, maana tunaendesha darasa hapo.
Dunia nzima watu wengi wanauana, wanadhuriana kwa sio ile amani ya kwanza, amani hii ya pili ya amana, hisia. Utakuta wivu wa kimapenzi, si amemuua mke wake, kamuua mume wake, kamdhuru mtu, amehisi au amehisia kwamba wivu wa mapenzi.
Anahisi kampiga pesa zake.
Au unahisi mtu kakufanyia, kaiba pesa zako, mimi nimefilisika, atakuwa kaliniibia. Kwa hiyo mnapambana, ima mnamdhuru au nini, au kajenga nyumba unaamua uende kuichoma moto, unaona labda hasa hapa tusipoangalia pia panavunjisha amani. Kwa hiyo lazima tufike mahala tujenge misingi ya kujenga amani katika mahusiano ya ndoa, katika mahusiano ya wafanyakazi na mfanyakazi wake, bosi na watumishi wake. Hata hapa sisi kuna wakati tunakuwa na wasiwasi, inakuja 10,000, unaona ile 10,000 ilikuwepo wapi, mnaanza kutafutana, amani inakosekana pia, si ndio? Wanahisi kwamba kuna 10,000 pale. Mimi ni imamu wa msikiti pia, naonaga kuna wakati mtu anaenda, mtu anafanya hivi, unaambia hii unanipa mimi au unayo ya msikiti? Hebu nyie watu wa sadaka, mimi mnatoa pia ufafanuzi.
Kweli.
Unapokuja mimi unanishikisha mkononi hivi.
Hapa mbele hapa.
Sasa hii maki mimi pia na maisha yangu pia natakiwa nipate sadaka.
Hiyo ni kweli bana. Hapo hapo tulia hapa, paeleze vizuri hapo. Tulia kidogo hapo.
Amani, tupate amani.
Yaani ikija bahasha mbele huku akwambie ya msikiti au yako, bila kukwambia na kubabaisha.
Maana mimi natakiwa nipewe sadaka pia kama kiongozi.
Anaondosha amani.
Amani ondoka.
Allahu akbar. Takbir. Sheikh Mtasha umetulia leo, nakwambia nakupeleka mahala. Sheikh Abdallah anasemaje?
Lazima wewe uje ulete. Anasema Sheikh Abdallah Al-Mundhir, sheikh wangu, mwalimu wangu, alhamdulillah, Mungu akubariki. Mtoe definition, huu unaita mchango wa nini? Yaani ukileta mimi kwa kisheria, ukisoma Qur'an inasema hivi, innama sadaqatu lilfuqara wal masakini wal gharibina wal paka wal amilina alaiha.
Hapo paeleze hapo.
Sadaka unaopewa watu wanane, kuna maskini, fakiri, alokatikiwa njia, mwenye madeni, nani, mtumwa, kumnunua mtumwa. Lakini ya mwisho wanapewa wale ambao wanasimamia mambo haya ya kheri, wa imamu, manani, kama kule kanisani wachungaji, mapadri, sisi huko mashehe, maimamu, watakiwa wapewe hawa sadaka. Lakini vile vile watakiwa uchangie msikiti, umeme msikiti, maji ya msikiti, nini, usafi.
Leo
Sasa unapoleta 10,000 umeleta ya nini hii? Maki natakiwa nipewe na msikiti upewe, tugawanishe hii ya msikiti bana, hii ya kwako, ya futari. Naweka ndani tena mfuko wa ndani kabisa ule huko.
Kwa hiyo unawaambia, unawapelekea nani hii mizigo, si ndio lugha zetu?
Mzee.
Mashekhe wa nini? Amwambie hii ya kwako, hii ya msikiti, na hii hapa wape kina fulani. Hapo mambo amani imepatikana.
Wewe ipatikana amani. Kwa misikiti mingi tunagombana wakati mwingine bahasha zinapokuja hivi, amani kwa sababu ni amana. Kuna khiana inapatikana au nini? Kwa hiyo inshallah mtakao niletea mniletee zangu.
Mada nzuri sana wallahi.
Maana ukinipa mimi hapa nataka niache hapa au niondoke nayo. Kwa hiyo unyooshe maneno.
Kwa ndugu zangu, amani ya pili hivyo. Ingine ya mwisho ni amani inayopatikana katika kuweka akiba sehemu kama vile pesa benki, au kuweka rehani kitu, au kitu. Unavyoweka kile kitu unaweka sehemu ambayo unaamini kwamba baada ya muda utakuta kiko salama. Leo huwezi kuweka benki mahela mamilioni ya hela ukiwa na wasiwasi kwamba benki ikafilisika, au unaweka unajua kwamba wale ni wapigaji, au ni benki ya kimchongo. Huwezi. Kwa amana nyingine ni sisi kupeana vitu, kuhifadhiana, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa sana katika hii engo. Walikuwa watu wa Maka, watu wa Madina wakimpa vitu aweke pesa, wakimpa dhahabu, wakimpa mizigo mbalimbali ahifadhi, na akihifadhi ile mizigo wanakuja kuchukua baadaye kwa wakati wanataka wao. Kwa mfano Sheikh Abbas, mtu anakupa pesa 10,000 ina namba labda hii, si ndio? Kiamana, kwa mujibu wa somo hili, anatakiwa aikute 10,000 ile ile yenye namba ile 10, 20, 30, 40. Hii ndio 10,000 alokupa, niwekee, nihifadhie. Kama mimi siwezi kuhifadhi hela, niwekee wewe, nitakuja kuchukua siku nyingine. Kisheria atakiwa siku akija kuchukua ufungue, ambaye bwana 10 yako ilikuwa namba ngapi vile? Ngoja. Sio hii, hii hapa. Hii ndio ya kwako. Akiangalia ile ile, ndio maana ya amani ya kusudiwa hapa.
Allahu akbar.
Usiseme hii sikaweka naitumia, afu kuna simu nitatoa kwenye simu, ukishatumia umetumia amana.
Oh. Ala rasuli Muhammad. Ndio maisha yetu haya.
Unatakiwa umjulishe, bwana ile 10,000 yako ulileta bwana, mimi nitaitumia na hela yangu nyingine kwenye simu, lakini sina leo, nitatumia hii, nitatoa nyingine nitakuwekea. Kwa akikuta namba imebadilika sio ile iliyoweka, anajua alibadilisha. Ndio uaminifu. Mtume alikuwa anafanya hivyo. Waliweka watu Makureshi, wakamtega, wakaweka mitego, wakaweka hela nyingi, mahela, manini, madhahabu, wametia alama nini.
Ili wampime.
Siku ya siku wanakwenda usiku, mtu kwa hodi. Bwana Mtume, mimi na shida ile amana yangu bila taarifa. Sisi tuambia bwana, hujanitaarifa, niambie wewe unanishtukiza. Si amana nilikuwa niwekea kwa niambia utumie. Sasa Mtume anaingia, wewe unaitwa nani? Fulani fulani. Fungua kopo hili. Fungua kopo hili. Kopo ila hapa, fungua huko. Hii hapa amana yako.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bwana akiangalia Allahumma salli
Ala rasuli Muhammad. Huyo ndio Mtume Muhammad.
sallam. Akiangalia mtu ile amana yake ile ile, alama zoweka zile zile, anaambia Mtume, mimi sikuja kuchukua hiki kitu, nikuja kuangalia tu. Wewe ni as-sadiqul amin. Ndio jina likapatikana hapo.
Allah. Sallu ala alhabibi sayyidina Muhammad.
Sallallahu.
Huyo ndio bwana Mtume bwana.
Kwa hiyo Mtume akapewa kwamba mkweli muaminifu, kwa maana watu wana amani. Mtu mwaminifu ni wale watu wana amani, wakimpa vitu vyake wanakuta viko salama. Unaitwa mwaminifu, maana wewe unaweka amani. Kwa tafsiri ya mtu mwaminifu maana yake nini kwa somo hili? Ni mtu anayekupa amani, huyo mtu mwaminifu. Turudi nyuma. Hivi kwa mfano, una neno lako la siri, una jambo lako la siri, unampa mtu, lakini hilo lina aibu kwako, la siri lakini aibu. Unampa, bwana mimi bwana nimefanya hivi na hivi, nimepata madhara, lakini bwana siri yako nimekupa. Unakuwa na amani ukiona yule mtu amekaa kimya, hasemi kwa watu wengine. Lakini ukasikia kuna sehemu inasema huyu bwana kasema nini, unakosa amani. Kwa hata neno lako au siri yako ukiona una siri ukampa mtu, umpi mtu isipokuwa mtu atakupa amani. Ukimpa atakaa nalo, anakupa amani. Ndio maana anaitwa mwaminifu, yani mtu mwenye kuweka amani, kwamba ukimpa jambo lako au ukimpa amana yako hana khiana, ataifanya vizuri na hata kuweza kuharibia jina lako.
Allah.
Kwa hiyo maana yake Mtume aliposema kwamba hata alama za mnafiki ni tatu, alilenga pia hii ya uaminifu, kwamba sio lazima neno peke yake, jambo, pesa, heshima ya mtu. Wewe unajua mtu fulani, bahati mbaya umeona kwenye matatizo, umemwona kwenye matatizo fulani, sheria unatakiwa umlindie heshima yake. Ukienda ukasema nimemuona yule fulani, ukavuruga, katika Uislamu pia unaingia kwenye kundi la unafiki, kwa sababu kuheshimu utu wa mtu pia ni dini.
Mambo mazuri kweli kweli leo.
Kwa hiyo amani pia inavunjika kwa kuvunjika utu wa mtu. Mtu yeyote unataka kudhuru au akuli, mvunjie utu wake.
Kabisa.
Hakubali. Atasema wewe unanivunjia heshima yangu, mtagombana. Na kwanza siku hiyo amani wewe na yeye itakosekana. Kwa hiyo kuheshimiana, kupeana nafasi ya kila mtu, mpe nafasi yake mtu. Na hapa tumefundishwa na Mtume, anzilu nasa manazilahum, kila mtu mpe daraja yake, hamtagombana.
Manazil.
Leo mimi ni katika kazi yangu na askari, katika cheo changu wako watu niliowazidi cheo na wako watu waliozidi cheo. Katika dini nawaambiwa mpe mtu, kila mtu nafasi yake. Nikienda kwa yule ambaye nimemzidi cheo, nitataka na mimi anipe haki yangu, kwamba labda nipige saluti au nini, nitaangalia mbona hajanisalimia. Lakini na mimi nikienda kwa watu walionizidi pia mimi nitawapa haki yao. Nisipowapa haki yao nitapata msukosuko tu, kwamba wewe unaona mkubwa, mbona hujampa haki yake.
Kweli.
Hii ndio dini imefundishwa, ni dini imefundisha pia.
Mashaallah.
Anzilu nasa. Sasa wewe na bosi wako unampita tu, bwana, kwani si wote wafanya kazi?
Manazila.
Sasa wewe umeumia, imekula kwako. Kwa tumieni dini pia kuboresha maisha yenu duniani. Nitasoma kidogo kipande hapa cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 16. Hiyo wote msome, hiyo ni nzuri sana, msome, kila mtu asome. Ibara ya 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitasoma hiyo peke yake, ni Katiba ya Jamhuri na haina swali, imejieleza vizuri, haina swali. Inaeleza kuhusu mambo ya usalama wa mtu. Inahusu mada yangu hii, usalama wa mtu. Lakini pia inahusu haki ya faragha ambazo ndio zinavunja amani.
Haki ya
Faragha. Faragha, yani yako mambo ambayo una faragha zako wewe, haruhusi mtu kuzingilia hizo faragha.
nishaelewa. Paeleze vizuri hapo.
Hata ile simu yako ni faragha, Sheikh. Mke wako anapekupekua, ile faragha yako Sheikh.
Simu ila kwa ridhaa.
Simu yako ile. Ukiruhusu sawa. Kwa hiyo wanaona kapini zile hamna shida sana. Katiba pia ni mama wa sheria zote za nchi hii. Si tukiwa Tanzania lazima tujue sheria inasemaje. Je, unaruhusiwa kuingilia mambo ya watu? Unaruhusiwa kuwakosesha amani watu? Unaruhusiwa kuwavunjia wenzio usalama wao? Hairuhusiwi kwa njia yoyote ile. Nikisoma hapa, naomba nisome kabisa ilivyo. Ibara ya 16, ukisoma kipengele cha kwanza kinasema kila mtu anastahili kuheshimiwa. Ya kwanza hiyo heshima, shaka. Ukimvunjia mtu heshima pia umevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio dini peke yake, katiba.
Paeleze vizuri hapo.
Kumvunjia mtu heshima yoyote, mtu anaitwa mtu raia wa Tanzania, ukimvunjia heshima yake, kumvunjia heshima.
Hata mtoto mdogo yule. Huyo mtu.
Kila mtu ana eneo la utu wake, anataka aonekane binadamu, yuko sawa na mtu mwingine yote kwenye ubinadamu. Cheo chako kina nafasi yake, mimi na nafasi, lakini kuna eneo tunakutana kama binadamu. Kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafsi yake. Ina maana kila mtu anatakiwa awe salama wa nafsi yake. Yaani wewe usidhuru nafsi ya mtu mwingine, wala wewe usidhurike, tusitiriane, tusidhuriane. Kila mtu ni haki ya msingi. Lakini vile vile kulindwa maisha yako. Maisha yako hayatakiwi yaondoke kwa mtu yote isipokuwa kwa mujibu wa sheria ambayo man qatala nafsa min nafsi. Hata Qur'an imesema ukiua kuna sheria kuuliwa pia, lakini kwa sheria maalum iliyowekwa. Vile vile maisha binafsi au ya familia yako. Ukitaka mtu kumvunjia amani yake, gusa familia yake, gusa mke wake, gusa mtoto wake, gusa, mnaweza mkagombana bila sababu za msingi. Kwa hiyo heshimu familia ya mtu. Kama unajua kuna watu wanapenda kuingilia maisha ya watu. Kila mtu ana style ya maisha yake. Wewe usiingilie maisha ya mtu. Kama unaweza kumshauri, mshauri kwa adabu, kwa lugha nzuri. Hataki, achana naye, kwa sababu sheria imesema kila mtu anatakiwa aishi mwenyewe na asiingilie maisha yake. Pia vile vile kila mtu anatakiwa kulindwa unyumba wake.
Vipi?
Kulindiwa unyumba wake.
Okay.
Hii unyumba inakuwaje habari zake? Unyumba jamani. Unyumba nyie mnao nyumba si mke na mume hapa. Sasa kama ni unyumba ulindwe pia. Heshima ya unyumba. Usije ukachezea unyumba wa mtu mzee.
Kuingilia labda ndoa ya mtu. Tubainishe tu kwa njia ya lugha za adabu, kufata mke wa mtu na mke wa mtu kufata mume wa mtu.
Kufuata mume wa mtu.
Jamhuri inakataza hiyo.
Haina kataza. Sheria kabisa. Usiguse. Hiyo unagusa si privacy zake hizo, unagusa mtu ambaye anaweza akafanya chochote akafanya.
Hiyo kweli.
Na pia heshima na hifadhi ya maskani yake. Maskani kama nyumbani, si ndio? Makazi. Usiingie nyumbani kwa mtu bila ruhusa. Kuna kosa la jinai kabisa kuingia kwa mtu bila sheria, bila idhini. Jamani, hapa naomba nikae kidogo. Kuingia kwenye kiwanja cha mtu, ukaenda kama hapo ukaingia ndani au ukaingia kwenye fence ndani mule bila kuwa na ruhusa ya mwenyewe, anaweza kushtaki kosa la kuingia wewe bila kutambua na nia gani mule, labda nia ovu ya kufanya uhalifu. Tuangalie, Qur'ani inakubali mtu aingie bila ruhusa? Mimi nataka nilinganishe sheria sasa, usiingie kwa mtu bila ruhusa. Twende kwenye Qur'ani.
Oh, mashallah.
Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha.
Mashallah. Ala Rasuli Muhammad. Kapumzika kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, anaenda kwenye Qur'ani.
Nalinganisha. Enyi mlioamini, msiingie nyumba za watu wengine ambazo sio nyumba zenu. Hapa nyumba yako hakuna shida. La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie maskani nyumba ambazo sio nyumba zenu, hata tastanisu, mpaka mpige hodi, muombe ruhusa kuingia. Watusalimu ala ahliha, na msalimie watu wake. Hapa haikusudii salamu peke yake, muingie kwa amani kwenda kusalimisha watu, msiingie kwa jio kwa dhuru.
Mashaallah.
Bisalamin amin. Unapata kule tafsiri kule utapata salamu hapa, maana yake ni sio salamu alaykum umeshika panga. Salamu alaykum saidii. Nenda kwa amani nyumbani kwa mtu. Lakini aya inaendelea, wa in qila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa rudini msiingie, hakuna kuingia, rudini.
Na kama hujaitikiwa hodi,
Rudi pia. Umeambiwa paka mkaribishwe. Msipokaribishwa maana yake kimya, maana labda hamna mtu, msiingie. Ndio mara serikali inapotaka kuingia nyumba ya mtu huwa kuna vibali vya usachi, wakati mwingine inachukua yani kuna vitu vingi vinafanyika wakati mwingine. Kwa nini? Ili kuweka vinavyokutwa mule ndani kama ni vielezo vikutwe viko salama. Balozi atakachukua balozi, serikali ya mtaa, nani, mashahidi njooni, tunaingia ndani ya mtu. Kule wanapekua labda wanakuta kuna kitu fulani. Kwa hiyo usiingie nyumba ya mtu bila nini? Kwa hata katiba inakwambia wewe usije ukavamia tu maskani ya mtu bila sababu msingi. Tukienda kwenye namba 2 nasema hivi kwenye faragha, kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kwa mujibu wa ibara hii, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa sheria kuhusu hali au namna ya kiasi ambacho haki ya mtu ya faragha na ya usalama wake binafsi au mali yake au maskani yake vinaweza kuingiliwa. Kwa maana yake ni kwamba haruhusiwi mtu yote kuingia kwenye maskani yako, kwenye haki yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye kila kitu. Lakini kuna muda fulani itafika serikali kwa kuona inaweza kaingilia uhuru wako wa faragha, uhuru wako wa maskani yako, uhuru wako wa chochote, mpaka hata uhuru wako wa nafsi yako. Kwa baada ya kuona kwamba kuna lazimika kufanya hivyo. Na ndio maana mamlaka zimewekwa, kuna mapolisi wamewekwa, kuna wanajeshi wamewekwa, kuna usalama taifa, kuna magereza, kuna ili ikitokea umekwenda kinyume hujafuata utaratibu, basi kuna chombo utaenda nacho.
niko chombo ndo hatari.
Ikifika sehemu tu umeacha njia, kipo chombo kitakuonyesha njia iko wapi. Kwa sisi kazi kumuonyesha mtu njia tu basi.
Kwa hiyo kwamba ukitaka kustarehe weka kwa amani tu, na amani ni kufata utaratibu.
Basi utaratibu. Hiyo jamani, maneno mawili tu.
Ndio darasa la leo hii. Hili ndio darasa leo nimeondoka nalo.
Hebu nipe kidogo, maana ni mtaalamu, nipe kidogo.
Amani, ukitaka kuishi vizuri uishi na amani, na amani ni kufata utaratibu.
Ndio. Ndio. Taratibu.
Somo kubwa sana.
Ukitaka kujikwaza fanya mambo yako unavyotaka wewe, lakini ukienda kwa mujibu wa taratibu zote hakuna shida. Hata polisi utawasema jamani, habari zenu, salama afande. Jamani, kwa sababu uko na amani, uko umefuata msingi uko. Leo mtu anakuwa anaishi kwa mashaka kwa sababu ukiona, hebu angalieni kwa mfano polisi anakuja sehemu katika grupu la watu, alafu kuna mtu ana bangi mfukoni, inakuwaje? Jasho imtoke kwenye AC kama hii jasho kutoka. Kwa Kwenye AC jasho linamtoka mtu, da hivyo akipekua inakuwaje? Lakini pekua inakuwaje hapa? Unakosa amani kwa sababu gani? Kuna utaratibu hujaufuata hapo. Lakini ambaye yuko hana shida yote, hana tabu.
Wallahi nataka nikwambie Afande Mtasha, Sheikh Othman Mtasha, nchi ina raha sana ya Tanzania.
Naam Sheikh. Naam. Alhamdulillah.
Mungu atuzidishie.
Amin.
Unafahamu vile vibali mnavyotupa vya kufunga njia siku 3 4, nchi nyingine hakuna ile.
Ndio, naam. Hamna.
Hakuna.
Kwanza utafungaje?
Watu huwezi kufanya. Huwezi. Mwenyezi Mungu ailinde serikali yetu, aipe baraka ya Rabbi.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Yaani tunajidai wa Tanzania na tunastarehe.
Amani.
Kwa sababu ya amani unapewa tu kibali afanye sherehe yako.
Naam, naam. Amani.
Siku 3 unafunga njia, gari hazipiti nini.
Na watu wanakuvumilia.
Isipokuwa kile kibali chako usivunje amani tu.
Basi.
Kivunje amani wazee hao washakuja.
Kukuonyesha njia.
Ukivunja utaratibu tu basi.
Wanakuonyesha utaratibu.
Alhamdulillah.
Kwa jamani ukiona
Kuna nchi nilikwenda mimi, sitaki kuitaja, kwa kuna harusi, kwa akataka kufunga hema tu tena nje, hema lile nje.
tente. Naam.
Akaja mzee mwenye ile nyumba akasema, mnafunga hema sasa, si ndani tu sherehe hapa kidogo, kama wanaofanya uani tuseme, nitumie neno uani Kiswahili.
Harusi kina mama
Sheikh akasema hapa dakika zetu ni hizi mbili, wanaume wanakuja.
mbili tu.
Kuna watu katika nchi wanaishi hivyo, ndio maana nchi yetu ya Tanzania inapendwa.
Alhamdulillah, tuombe Mungu ape amani.
Ala nabi.
Allahumma salli ala.
Endelea bwana.
Kwa tuombe Mungu sana nchi yetu ina amani.
Amin.
Kwa ndugu zangu, hata tumekaa hapa tunasikiza BusatiLaMtoro. Amani. Kuna baadhi ya wenzetu hawana muda kukaa dakika 10, nusu saa, saa nzima mmekaa hivi. We, uko nje kuna we. Yaani hamna amani. Kwa kila mtu jamani ajue amani iko mkononi mwake. Usalama wangu mimi unaanzia kwako. Kwako unaanzia kwangu. Kwa mimi nikiwa salama mimi, natakiwa pia nikuweke salama wewe. Na wewe ukiwa salama uniweke salama mimi. Kila mtu awe yeye aweke usalama wake na asababishe usalama wa mtu mwingine. Na usalama, usione vyombo hivi vimewekwa vya serikali, kazi yake kubwa kuja kulinda usalama ambao upo tayari. Lakini wananchi mnaweza mkasababisha ikaondoka usalama huu na mkaishi kwa shida nyewe wenyewe baadaye. Angalia wamama wanabeba mizigo mikubwa, magodoro, mizigo, ana watoto wadogo wanaenda wanavuka mipaka ama mito. Amani.
Mungu atunusuru ya Rabbi.
Yote ni amani imekosekana tu. Wakija wanakaa kwenye mahema, wanaweka huko mahema, baridi na wapiga. Amani. Leo huko hapo unaishi huko Mtoro hapa kuna mashallah kuna IC. Sehemu nyingine kuna muda wa kusali hata kusali. Na kupeni siri moja ambayo nzuri kabisa tujue. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hakutaka ibada yake ifanywe bila amani. Ndio maana katika Sura Al-Maida hiyo pia vile kuna sehemu amesema kwamba pakikosekana amani hata sala yenu sitaki iwe raka nne iwe nini, salini kwa kuungaunga. Kwa nini? Amani hakuna. Allah, hapa hakuna amani. Mungu hataki. Katika sala nne sali raka nne sali raka mbili. Au adhuhuri na alasiri changanya pamoja. Au fanya hivi. Lengo lake ni kurahisisha kazi ili amani. Hamna amani. Kwa ukipata muda wa dakika 5 sali hapo dhuhuri alasiri maliza kabisa. Badala raka 4 sali raka 2. Badala kwa nini? Manake hata yeye katupu ibada bila amani pia ameamua kusamehe. Katika raka 4 kasamehe 2. Katika alasiri na dhuhuri kasamehe muda mmoja. Maghrib na isha kasamehe muda mmoja. Chagua unaamua uende alasiri au urudi adhuhuri usali raka 2, raka 4 kwa pamoja. Au sali isha na magharibi yake. Lengo nini? Hakuna amani. Hata ibada yake Mungu kaisamehe kwamba bora ipunguzwe isiwe kamilifu, kwa sababu amani ni msingi wa mtu. Hataki ufe kuna rukuu. Hataki ufe na sujudu. Sali raka 2 uondoke ukimbie. Amani ishakosekana hapa. Unakaa sali raka 4 za nini? Mungu anatuhurumia. Wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima.
Yaani wakati wa sala umefika na kuna kundi la simba linakuja.
Msiue. Unaambiwa pale kifo chako usije kusema Allah akbar. Mungu anasema hapana. Kwani aya imesemaje? Tusome aya, matafsiri kila kitu tafsiri aya.
Twende kwenye aya sasa.
Asemaje? Fa idha darabtum fil ardh, mkiwa mnasafiri, mfano mnasafiri mko njiani huko, falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, hamna makosa nyie sasa baada ya kusali raka 4 mkapunguza sala ikawa raka 2. In khiftum, simamia hapo.
Twende hapo.
Ikiwa mna hofu, simba ana hofu, hana hofu?
Na hofu.
Kuna raka mbili hapo, kuna raka nne. Kwa kama kuna hofu ya fitna au kuna hofu kutoka kwa watu, kuna adui, kuna wanyama wakali, kuna nini pale, mnaambiwa hata kusali kama mko adhuhuri, refusha, nenda kwenye alasiri huko, mtasali mbele ya safari kwenye alasiri huko, mnachanganya pamoja.
Kunusuru lini?
Kunusuru yote haya ni amani. Sasa kama kwenye ibada tumetakiwa tu
Kwa hiyo mafuriko yanakuja pepe pepe, muda wa swala mtu anasema ngoja yani zoe na swali.
hamna shida, mimi nife shahidi. We mzee, kuna shahidi hapo? Sheikh Mundhir, kuna shahidi hapo? Yeye mafuriko yanakuja hapa kama vile juzi kule kwa bahati mbaya Rufiji umepata madhara wenzetu. Tutasomea pia ikhlasi katika zile tutasoma ziunganisha na wenzetu. Kuna mafuriko yalipatikana kidogo. Basi yale mafuriko useme kuna msikiti maji yamepita kwenye dirisha. Kwa hiyo utasema tu Allahu Akbar, mimi sisi bwana acha tufe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bwana. Hakuna kifo cha Mungu hicho. Unakufa kishetani tu hapo. Hapo umejiua. Umejiua, unahesabika wewe umejiua. Wala taqtulu.
Yaani moto unawaka wewe katika nyumba, wewe uko Allah.
Allahu Akbar.
Bwana toka huko.
Niko kwa Mwenyezi Mungu bwana. Jamani angalieni.
Mada nzuri
Amani yako inaanza kwako mwenyewe. Mungu anakuambia kimbia. Wacha kukaa. Kwa jamani, inshallah somo letu leo ni zuri, linahusu kila mtu, hakuna ambaye hahusiki.
sana.
Awe Muislamu, asiwe Muislamu, awe kabila, asiwe kabila, awe mwanamila, asiwe mila, wote, serikali, nani, kila mtu anahusika.
Naam. Na somo la leo,
Kwa sababu mara ngapi naona wanagombana watu wako vijijini huko, huyu mkulima, huyu mfugaji wanagombana. Wamekosa amani, wanagombea kitu fulani, maji.
wale wamekosa amani tu basi.
Amani tu imekosekana. Na kwa nini wamegombana?
Ya hisi.
Mipaka pia.
Sasa hapo nilipopata mimi kwenye darasa amani ya hisia hiyo.
Hisia. Wewe mimi na haki.
Umenipigia ng'ombe wangu eh?
Kaenda kakata ng'ombe. Na wewe sasa. Kwa hiyo kila mtu afate sheria, afate utaratibu, afate kanuni. Kila eneo na sheria zake. Ukija msikitini sheria zake, ukienda mtaani kuna sheria zake, serikalini kuna sheria zake, hospitali kuna sheria zake. Kuna sehemu panga foleni, panga foleni.
Hata ukiwa nani.
Kuna sehemu kuna hata kama kuna ombi. Kwani tujaambia hata ile kuna aya inasemaje? Fa'tazu nisaa fil mahidh mfano. Wewe nenda hakuna, imekatazwa. Kila kitu kimepangwa utaratibu maalum inshallah. Mimi nadhani turidhike na
Alhamdulillah. Wallahi umefanya presentation nzuri sana.
asante sana.
Umezungumza amani, umepita katika mipito yote kwenye aya za Qur'ani, kwenye hadithi, umeanza na Mwenyezi Mungu, umetupeleka peponi, umeleta duniani, alafu finishing yako umekwenda na katiba ya Jamhuri ya Muungano hapa hapa nchini.
Tanzania kesho. Naam. Naam.
Kila mtu kajitambua mipaka yake.
Asante sana.
Alhamdulillah, ni darasa ambalo tunapata kuelewa kwamba kumbe hata kukua kwa biashara katika kampuni ya mtu, ili kama hakuna nidhamu asili hiyo, kama hakuna utaratibu nidhamu, amani itakosekana na kampuni inafeli.
Ndio. Ndio, ndio. Amna. Amna. Na nafikiri feli.
Kwa hiyo boss akiwa mkali anatengeneza nidhamu. Ile nidhamu ndio inakuja kusababisha amani, amani ndio inasababisha maendeleo.
Watu wafanye ndio.
Mashaallah, Mungu akubariki.
Taratibu na tunatakiwa usimamie kwa nguvu zote. Yaani utaratibu unakuja kwa hiari au kwa lazima. Ndio maana namalizia kwa kauli moja, utii wa sheria.
Bila shuruti. Hiyo afande nijua lazima utasema.
Ina maana kwa maana sheria nini? Si utaratibu.
Hiyo nijua utasema tu lazima.
Lazima sema sina na promote pia
Najua. Ndio na ofisi unaisaidia serikali.
kwamba mimi nakuja hapa na kofia zote, kwamba nikisema pia natakiwa niseme kitu ambacho kita faida kwa wote.
Naam, lazima. Naam, mashaallah.
Kwa hiyo nimesema sheria hapa, nimesema utii wa sheria bila shuruti, si ndio? Ni utaratibu. Sheria yote ni utaratibu. Hivi usifanye, hivi fanya, hivi hapana, hivi fanya, au ukifanya fanya kwa hivi. Sasa ukitii kwa hiari inakuwa na amani. Usipotii haturuhusu usitii, tutakuwekea utaratibu wa kutii. Ndio vyombo vivyo.
Ndio vile unamwambia hata mke wako. Ehe, Sheikh Abdallah, hili swali lilikuja lakini limechomeka hapa kwenye amani. Masharti haya katika sheria ya kumwambia mwanamke kwamba usitoke, sitaki sehemu fulani uende. Maki arrijal qawwamuna ala nisa inachukuliwa vingine hii tafsiri.
Vibaya, vibaya.
Je, mwanamke hana haki ya kukwambia na wewe mume wangu usipendi nyumba ile usiende? Unajua katika busati swali hilo hatujaliuliza.
Kuna haki.
Hana haki yani mwanamke kwamba na mimi pia mume wangu sitaki utoke, na mimi mume wangu sipendi time za kurudia sana ni za usiku, na mimi siko radhi. Yani mwanamke haki hana. Sheikh Abdallah hapo umenyamaza kimya.
Allahumma salli. Allahumma salli.
Sheikh Athman pumzika kwanza, ule nchi.
Asante, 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 asante.
Kofia ya Misri hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah wahda, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Swala zuri, lakini kama Sheikh alivyosema, amani inavunjika kwa mmoja kuchupa mipaka yake aliyowekewa.
Mashaallah.
Mke akichupa mipaka yake, basi amani inavunjika. Mpaka wa mke ni kupangiwa mambo na mumewe na sio yeye kupanga.
Sheria hiyo.
Sheria.
Naam, na ndio maana
Na sheria hiyo ni ya Mwenyezi Mungu.
kiwam, arrijalu qawwamuna, wanaume ni wenye kuwasimamia mambo yao wanawake.
Ah, basi nimeelewa.
Lakini hii ni aya ya Mwenyezi Mungu anawaombea waumini. Kwa hivyo anawatarajia hawa waumini waichukue kiimani, sio kiubabe ubabe na kidunia, sio kukomoana wala.
Nimeelewa sasa.
Hii aya imeshuka kwa Saidina Umar, Abubakar, Ali, Ammar.
Sio kuleta ubabe ubabe.
Sisi hata ukiulizwa hii aya kwa sura gani mtu hajui. Sasa unataka kutumia kitu ambacho mwenyewe ukijui, ndio unapopoteza amani hapo.
Naam.
Mashaallah.
Naam, naam, naam.
Mimi nina swali Sheikh Abdallah. Sheikh Othman, tulia hapo hapo kidogo.
Asante, asante, asante.
Na kuacha kidogo relax. Maana umetuletea mada nzuri na umeitiririka nayo vizuri sana.
Asante. Asante, asante, asante.
Jamaa wameshaomba muhadhara ukawafanyie, nimwambie wasubiri Ramadhani iishe.
Asante mwalimu.
Wamenitumia message hapa. Nimwambie mpaka Ramadhani imalizike ndio utakwenda kuwafanyia muhadhara huko kuhusiana na amani.
Asante, asante, shukrani.
Sheikh Abdallah, kuna utaratibu wa kugonga hodi Kiislamu katika majumba ya watu. Mara ngapi hodi unatakiwa ugonge? Hana kama hakuna hodi ile ya ngongo ngongo kengele, je, unabonyeza mara ngapi?
Naam. Kila kitu Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amekifundisha, kilikuwa ndani ya Qur'ani kakifafanua na kisichokuwemo kakifundisha.
Naam.
Aya Sheikh aliyoisoma ina maelezo yake. Katika maelezo yake kuna hadithi ya Imam Bukhari na Muslim kwamba idha sta'dhana ahadukum thalatha, atakapogonga mmoja wenu mara tatu ikisha hakuitikiwa, falyarji'i, na arudi, arudi
Mashaallah.
Naam.
mara tatu na arudi. Na Sheikh katika ile aya amesoma kuna mambo mawili, kuna al-istidhan na kuna salam, vitu viwili tofauti.
Naam. Mhm.
Najua kwa sababu muda mdogo ndio maana nafafanua.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa utoe salam, kuna kutoa salam na kuna kuomba ruhusa. Kwa nini?
Ya kuingia.
Kwa sababu kuna sehemu nyingine labda shamba au nyumba za zamani, mtu unamuona yule kule unamuona. Kwa hiyo hapa wanasema maulama kule kuomba ruhusa ni wajibu, kutoa salamu sunna. Kwa hiyo kwa sababu yule mtu unamuona tayari, ushamuona, kwa hiyo unamtolea salamu kisha ndo unaomba niingie. Ama katika hali ya kawaida mtu humuoni katika majumba ya kisasa, unatoa salamu kwanza kisha ndo unaomba ruhusa niingie. Lakini ikiwa mtu unamuona yule kule katika nyumba zetu za passport size ile unainua mpaka hapa, mtu unamuona kule, basi pale tayari umeshamuona yule mtu.
Naam.
Kwa hiyo unamsalimia kwanza, halafu ndo unaomba kuingia. Si mnaonana?
Ndio.
Kwa hivyo unamsalimia kwanza, salamu alaikum, habari za kazi bwana, je, naweza kupita? Kwa sababu unamuona. Ama huyu katika nyumba zetu humuoni, mlango umefungwa, hapo unagonga kwanza, halafu akisha kutoka tu asalamu alaikum kadha kadha kadha.
Unagonga kwanza. Akishaitika
Na aya imesema wa in qila lakum irji'u farji'u, ukiambiwa bwana we rudi, usikasirike, usifanye nongwa.
farjiu. Nongwa, nongwa.
Hujui kule kuna mambo gani?
Kun wallah, Mwenyezi Mungu hajameza kimya, akasema nini? Huwa aska lakum, kule kurudi ndo bora kwako au bora
Ni bora.
Using'ang'ania. Kwa aha, ngoja Sheikh Abdallah.
kwenu.
Maana sasa mimi nimekwenda, nimegonga hodi, nimeambiwa nirudi, lakini yule mzee ndo namtaka yumo mule ndani.
Dharau sana.
Unaona watu wengi ndio wanasema hivyo. Wale wapambe wake noma sana.
Chawa.
Sasa
Natumia neno hilo noma.
Chawa.
Noma sana wale. Wale wana roho mbaya wale. Unaona sasa kumbe kuna mambo yanafanyika ndani.
Kakasema wazee.
ndio kutokufahamu,
Pengine watu wana vikao vya siri kwa hiyo wafahamisheni jamii, unapokwenda nyumbani kwa mtu ukaambiwa rudi, ridhia.
Au ofisini.
Au ofisini vile vile.
Au
Ala na ofisini vile vile. Mimi nimezungumzia majumbani. Kote, si ndio?
ndio kutokufahamu. Na Mtume sallam alipozungumza aya hii, mmoja kama sahaba alimuuliza, ya Rasulullah, mimi nakaa na mama yangu maharimu yake, je, kila nikitaka kuingia nigonge niombe ruhusa?
Ndio.
Mtume akamwambia ndio. Lakini mamangu mtu mzima na hana kumtizama, ni mimi na yeye tu. Mtume akamwambia hivi, je, utaridhika ukimwona yuko utupu? Naona umuhimu. Ambia siridhika, basi naam, lazima Uombe ruhusa hata kwa mtu wako, mama yako. Wakati mwingine umetoka muda mrefu umerudi, mke wako hajui kwa umerudi vipi, piga salamu, omba ruhusa kuingia. Usijifanye kama simba unavamia tu. Huo ni ubabe, sio Uislamu.
Tunaweza kuvunja
Uislamu ni kuomba samaha, ni kuomba ruhusa. Na ndio maana katika sunna ya Mtume sallam, katika vita mara nyingi mtume akitoka, atakaporudi mtume hafikii nyumbani kwanza. Kwanza anafikia msikitini ili habari ipatikane, jamani mtume kishakuja, watu kule nyumbani
Mashaallah.
no,
wanajitayarisha, wanafanya mambo fulani fulani hivyo, wanafukiza.
Darasa zuri kabisa leo. Mashaallah.
Alafu mtume akifika kale anakuta mambo ya kumfurahisha. Ukijifanya surprise na mufaja, utakuta mambo ya kukuudhi
utakosa amani. Utakosa amani.
Ala nabi.
Allahumma salli.
na hakuna kumlaumu isipokuwa nafsi yako mwenyewe.
La talumuna.
Sheikh Abdallah, weka mambo sawa, yani unatoa taarifa ili ukute udi umefukizwa, sema hivyo, yani nyumba iko sawa, kama alikuwa anapika kaingia ajisafishe, mume wangu anakuja, jirekebisha maneno.
Ewa Allah. Naam, tusiishi kwa kuvizia vizia.
Ndio hivyo.
Viziana.
Tusiishi kwa kuviziana viziana. Uishi kwa amani kama Sheikh alivyosema.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Fika nyumbani kwako, gonga hodi, ukiambiwa subiri subiri kwa radhi kabisa, kwa sababu ukisubiri maana yake unatengenezwa mambo ya kukufurahisha, alafu ndo uingie.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yes. Ala nabi.
Wallahu a'lam.
Allahu akbar.
Bado na wewe Sheikh Abdallah, kengele je? Hiyo hodi ya kawaida. Kuna utaalamu wa kengele sasa unabonyeza vipi? Tuelekeze. Maana wengine sasa inawadisturb katika majumba yao. Mtu kae kadole lake gumba tu, watu hawalali. Mpaka sasa nani yuko getini huko? Hebu waelekeze watu. Ndio ustaarabu wetu watu. Mtu anaweka dole gumba tu.
Naam. Ayo sai.
Kengele ni wasila.
Naogopa.
Kengele ni wasila ya kugonga.
Ya kugonga.
Imewekwa badala ya kugonga, kwa sababu wakati majumba yetu ya kisasa mlango uko hapa wa kuingia, lakini mtu yuko chumba cha 4 cha 5, kwa hiyo hata ukigonga mpaka mkono utavunja, unaweza kuvunja mlango, hasikii maskini ya Mungu, wala usimlaumu. Ndio maana imewekwa kengele.
Nani
Sasa wewe mwenye kugonga, gonga kiungwana. Ukifanya pop inalia ile krrr, achia. Lakini sio tena, sio kama anavyosema shekhe krrr, sasa
Ndio haifai.
watu wanapata mapresha.
sio ungwana. Na wakati mwingine
Alafu Sheikh Abdallah nikwambie kitu. Unakuwa sasa automatically ndio yale zile amani ya hisia.
Ushamvuruga mtu. Nani huyo?
Ushamdisturb huyu nani mlangoni anadisturb mimi huko?
Kishakasirika tayari, ushamvuruga.
Tayari ushamdhuru. Yani
Hata kama shida yako, kama shida yako, ushakwama.
pengine yani alikuwa kusaidia ile jambo, ile kengele tu ushamkera.
Ushamuudhi.
na ni dalili kwamba huyu mtu ni mwehu kidogo, si akili yake si nzuri.
Haya mambo yako Sheikh Abdallah.
Kwa hiyo hata kengele unafanya hivyo hivyo kwa utaratibu wa kiungwana, kwa kiungwana. Usishtue watu, usishtue watu ukarusha watu roho, utafikiri kuna moto, kisa nini wewe utakufungula mlango.
Afu na shida mwenyewe.
Na ukiingia kisha unasemaje bwana, nimekuja kusalimia tu. Hey, vishindo vyote hivi utasema unafuna na simba.
Haya.
Allahu a'lam.
Mashaallah, mashaallah.
Asante.
Wallahi hii mada natamani sasa imebeba mambo mengi sana ya maisha yetu. Kuna swali? Nataka kufunga kipindi.
Asante. Asante Sheikh Abdallah.
Kabla ya swali lako Sheikh Abdallah, narudi kwako. Mimi leo nina wewe na Sheikh Othman Mtasha ASP.
Asante, asante Sheikh.
Mwisho wa Mtume Muhammad katika utaratibu wa kuingia katika nyumba za watu usiku kwenda saa ngapi? Waelezeni watu. Yaani unatoka kwa rafiki yako kwenda kuzungumza au kwenda kupiga hodi au kwenda kusalimia. Mwisho kwa utaratibu wa Kiislamu alioweka Mtume Muhammad kwa usiku saa ngapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mchana vile vile saa ngapi unatakiwa kwa sunna ya Mtume kwenda katika nyumba ya mtu mchana na usiku, ili watu wapate kufahamu. Mtu anakuja saa 7 za usiku anakuja kuuliza jambo 7 ya usiku, usipomfungulia anakwambia una kiburi wewe, unajivuna. Sasa waelezeni watu utaratibu wa dini, alafu ndio nipeleke swali kule. Sheikh Abdallah, utaratibu wa mchana saa ngapi?
Naam, bismillahirrahmanirrahim.
Utaratibu wa usiku saa ngapi alioweka Mtume kwa maswahaba zake,
Naam, Uislamu kama tulivyosema
ili tusifunje amani?
Amin, amin. Naam.
haukuacha kitu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nur, aya ndefu kidogo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, wachukue ruhusa wale ambao kwamba umewamiliki, walladhina lam yablughu alhulum, na wale vijana ambao bado
Yastadhinukum. Yastadhinukum. Mabarabara.
hawaja balighi. Thalatha marat, mara tatu Mtume Mwenyezi Mungu asema. Kwanza min qabli salati alfajiri, kabla sala alfajiri usiende kwa mtu.
Kabla salati
Alfajr.
Aya, ndugu mtazamaji unaonitazama, angalia kabla salati alfajiri usiende kwa mtu.
Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira.
Hapo hapo Sheikh Abdallah simama.
Naam.
Kuna mlango wa dharura, kama kuna dharura
الضرورات تبيح المحظورات.
Ndo dharura, ndo
sikuachieni hapo. Hapo sikuachieni. Kama kuna mlango wa dharura, mtu amefariki, mtu kadondoka, mtu anaumwa.
الضرورات
usulul fiqh unasema kwamba dharura inatazama kwa kiasi chake umuhimu
تبيح المحظورات
Sawa.
wake, jambo lake lilipo. Kwa hiyo muda huu wa kwanza, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, na vile vile mnapokuwa baada ya dhuhuri, mara nyingi watu wanapumzika.
من الظهيرة. Anavua nguo,
Mtu joto kali wakati huo, mtu nyumbani kwake anapunguza kitu, kama ni joho, kama ni kanzu anapunguza, na kana singlet nyumbani kwake.
anatundika nguo
Sasa
na msuli
So singlet Sheikh Abdallah na pensi.
usimzukie wakati ule, ni moja kuangalia.
na msuli
Kisha anakuja swala lako, wa min ba'di salati al-isha, na baada ya sala ya isha.
Naam, naam.
Sheria ya Kiislamu hutakiwi kumtembelea mtu baada ya isha, ni wakati wa mapumziko.
Allah. Mashaallah, darasa la leo
Baada ya isha Mwenyezi Mungu asema thalathu auratin lakum, nyakati tatu hizo si vizuri kwenda kwa mtu. Tumeelewana? Walaysa laysa alaykum wala alayhim junahun ba'dahunna, baada ya nafasi tatu hizi, nyakati tatu hizi hakuna ubaya kwenda kwa mtu. Saa 1 asubuhi, saa 2, saa 5 mchana, jioni unakwenda tu, lakini sio nyakati hizi. Kwa hiyo baada ya isha anatakiwa mtu apumzike nyumbani kwake, alale mapema ili apate nafasi kuamka usiku. Sio maisha tunaoishi kisasa. Sasa mtu mpaka saa 7 usiku yuko macho, saa 9 usiku yuko macho, imekuwa maisha yamevuruga vurugika.
nahara maisha imegeuka.
Na ndio maana tunashindwa kusimama usiku, tunashindwa kuwa na afya nzuri kwa sababu hatufuati mfumo wa Kiislamu. Mfumo wa Kiislamu, amka mapema, lala mapema. Amka alfajiri, uswali alfajiri, kisha kaa msikitini, lete uradi, usilale tena. Baada ya alfajiri usilale, lete uradi, swali ishraq, swali nini. Mwenyezi Mungu kazi yake hizi ni sababu za kupata riziki kwa wepesi. Nenda kazini mapema, lakini vile vile kutoka Isha tu nenda nyumbani kwako, usitoke, lala mapema.
Kaboresha amani.
Naam, naam, Allahu a'lam.
Allahumma salli. Asante Sheikh Abdallah.
Haya maswali. Nilikuwa naliweka darasa vizuri tu.
Asante Sheikh Abdallah. Umenijazia vizuri.
Nikufungulieni njia. Make Sheikh Mtasha hatutamani kuacha darasa la leo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Asante na Sheikh Abdallah hapa mashallah leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, mimi nimefurahishwa na presentation yako.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akulipe kheri na walioandaa hii mada.
Asante sana, asante.
Mashaallah.
Mimi shehe, na swali langu litajikita katika vipengele viwili. Kwanza ninukuu maneno ya profesa mmoja ambaye anaitwa Harubu, kwa sasa ni marhumu.
Naam.
Yeye wakati anazungumzia swala la amani alisema kama kuna jambo lenye ushawishi mkubwa kwenye ulimwengu huu wa sasa, basi hakuna kama siasa.
Ngoja kidogo. Ukiwa na cheza na majina ya watu, sema yuko profesa mmoja maarufu sana katika nchi hii, bila kutaja jina. Unasema yuko profesa mmoja katika maprofesa maarufu sana katika nchi hii, mwenye heshima kubwa sana. Kwanza unampamba, mwenye heshima kubwa sana, nilimsikia kasema hivi bila jina. Endelea.
Yeye alizungumzia amani, lakini katika mtazamo wa kisiasa. Sasa tunaona migogoro ambayo inaendelea katika nchi hizi za Kiafrika na nyingine huko, kwa mfano kama
Usitaje nchi, sema tu nchi mbali mbali. Kama hujimudu kiswali, njoo. Njoo kwangu. Wewe lilete swali lako.
basi nishafahamu.
Yani mwiko wake lazima ni kucontrol. Hii mada yenyewe mikaa kwa hiyo na mimi lazima niwe kwa hiyo mwiko wake kutaja jina, kutaja nchi, kwa sababu TV inatutazama na nchi jirani. Kiti hiki kidogo nimekalia, kuna sheria maalum cha kuiendesha. Umeona? Wewe sema tu kuna baadhi ya nchi jirani hapa kidogo amani kama hivyo yani. Usitaje jina la nchi wala mtu. Tuendelee.
Kuna baadhi ya nchi ambapo tunaona amani inavurugika, lakini sababu kubwa kabisa ni hii siasa hii. Sasa kwa walio wengi wanachukulia kwamba siasa huwezi kuchanganya na dini. Mimi shehe, nilikuwa naomba utusaidie, hii siasa kuna uhusiano gani na dini, na utusaidie Uislamu unaweza vipi kusaidia katika kuboresha siasa ili kulinda amani tulionayo au kuboresha amani.
Inshallah. Swali zuri sana, lakini nitalipeleka salati al-isha hilo swali lako, kwa sababu na chunga na muda wangu na kwenda sana. Inshallah Nataka kufunga kipindi, naomba tusome swala ayati kursi moja na alam nashraha moja. Sheikh, unaswali la mwisho? Bismillah. Swali hili nitalijibu baada ya salati al-isha. Karibu bwana.
Assalamu alaikum.
Asalamu.
Na mimi nakupongeza ndugu yetu uliotoa mada, kwa kweli nahamasisha vijana wenye watoto wasomeshe watoto wafikie daraja yako wewe na zaidi ya hapo.
Asante mwalimu, asante.
Swali langu lilikuwa hivi, nitajikita na mimi kutokutaja nchi na mnukuu almarhum tunamtaja kwa wema Shaban Robert, alikuwa mwandishi wa vitabu, na yeye katika makala zake alikuwa anakwepa sana kutaja mtu au vitu kwa ajili ya kulinda murua ya watu. Swali langu nasema, katika nchi ya kufikirika ina watu 99% kwa mfano ni Waislamu, 1% si Waislamu. Umefika mwezi wa Ramadhani, hao Waislamu 99% wanafunga, ni 1% tu ambao hawafungi. Lakini hao 1% anajitokeza mtu anakula mbele ya wale 99%. 99% kwa somo lako tayari imewakera, amani imevunjika sababu yeye anakula mbele yetu sisi. Na yule 1% ana uhuru kwa sababu haimhusu yeye kutokufunga. Sasa kama mtoa mada na wewe ni msimamizi wa amani askari, hili unaliwekaje katika kuliweka sawa?
Nchi haina dini. Bismillah. Lako la Sheikh Abdallah, mimi naona raha tu. Nataka kufunga kipindi sasa.
Ngoja tu nimpe kidogo. Inshallah. Kwanza ni kuamini kila kitu. Tumesema fuata utaratibu. Tunaishi sisi Waislamu na dunia nyingine yote ni Waislamu ambao wanaishi katika kila nchi. Lakini nchi zinaongozwa na utaratibu wake maalum. Tunalazimika kufuata sheria zote hizi mbili ili ukae na amani. Sasa sheria yako ya Kiislamu inakwambia wewe funga, lakini unaishi katika nchi ambayo pia kuna wengine wanaweza wasifunge, pia wao wana uhuru wao wa kula. Ikitokea kuna baadhi ya maeneo, labda tu tuseme tu wazi, kwa mfano nchi yetu kuna baadhi ya upande mmoja wa muungano ipo sheria ya kuzuia kula maeneo ya wazi, sheria kabisa, na kuna mahakama inaweza kuhukumu hivyo. Sasa kwa maeneo ambayo sheria hutakuta hiyo haipo, wewe unatakiwa ndio uvumilie wewe ulofunga, kwa sababu kufunga tujaambiwa ufunge watu wote, ya ayyuhalladhina amanu, na tujaambiwa sharti la kufunga lazima watu wengine wasile mbele yako. Funga yako haiharibiki kwa mtu kula mbele yako. Funga yako ina kuwepo kwa wewe kujua kwamba sitakiwi nile, kwani ndani mwako unapofunga chakula kimebaki jana biriani, imebaki jana pilau, afu umefunga, unakiacha tu chakula kimo ndani, lakini unakiacha tu. Wanao kitakula watakula pale pale ndani na wewe upo. Kuku waliomwacha jana. Yuko mtu mmoja kwa kafunga, ikafika usiku akaandaa chakula kizuri, nitakula ile daku ya saa 10 saa 9 ile, akapitiliza. Anafika muda wa kula daku umeshaisha, akaswali. Anaamka asubuhi, watoto wanabidi wale zile kuku. Huwezi kuwa ndani, huwezi naenda nje mimi kule. Kwa imani wakati mwingine sio kwa kuto kuwepo mambo mengine nje. Kwa mfano tunaambiwa ya alladhina ile kulil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambiwa waumini wahifadhi macho yao na wahifadhi tupu zao. Unadhani kuhifadhi macho ndio kuondoka mizigo barabarani? Itakuwepo, ndio macho yako ziwie, ile mizigo itakuwepo tu. Hatujaambiwa mizigo tuondoe mizigo barabarani kwamba isiwepo ili tusione, ile itakuwepo, wewe ndio uziba macho yako.
Mashaallah. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر والذكر،
ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر،
وصلاة الله
تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر،
والحمد لله.
Tutulie kidogo. Naomba ikhlasi tatu. Tokea mzee Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia, katika busati hatujamsomea dua. Leo nimeambiwa leo au jana ametimiza siku 40, kwa maana kwamba tulimwombea kwenye tarawih. Leo naomba dua ya huyu mzee tu ikhlas tatu.
Aombewe dua mzee wetu, mpenzi wetu, katulea, tumemlea, katudekeza, katusaidia. Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, naomba ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad,
Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Muombe dua Mzee Ali Hassan Mwinyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم ربنا اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم ربنا إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم ربنا اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا اجعل في قبورهم الضياء والنور والفساد والحبور والمغفرة أهل القبور إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم.
Ndugu mtazamaji, tutulie. Huyo aliyofanya presentation, yani aliotoa mada hii ya umuhimu wa amani na ndio njia ya kupata maendeleo, si mwingine. Sikiliza jina lake, anaitwa Afande Athmani Mtasha, mwenye cheo cha ASP, yuko pale Goba, kituo cha polisi.
Asante.
Nakushukuru tu kwamba umetoa mada bila pingu kuwepo.
Asante.
Umeweka pembeni. Alhamdulillah.
Tumesema zile ni utaratibu.
Umefuata utaratibu kwamba huwezi kuingia tena msikitini na pingu na nini. Umefuata amani. Mwenyezi Mungu atakulipa. Watu wameipenda katika YouTube, wametoa comment nyingi sana. Mwenyezi Mungu atakujaza kila kheri. Umefanya presentation nzuri. Kesho tutakuwa na Sheikh wa mkoa wa DarEsSalaam, Sheikh Walid bin Sheikh Al-Had. Yeye wakawambwa imamu mkuu wa msikiti wa Kijangani na pia ndiyo shekhe wetu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam lazima uliite hivyo, jiji la Dar es Salaam. Sheikh Walid anakalia meza hii kesho. Ndugu mtazamaji, kesho shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam atakaa hapa na mada gani? Tunajifundisha nini kutokana na historia ya Fathu Makka? Hiyo Fathu Makka yenyewe inabidi kwanza ielezwe kabla kuingia kwenye mada. Tunajifundisha nini kutokana na historia ya Fathu Makka? Asante sana, asante sana kutoka katika studio zetu za ZBC2 Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa hapa mubashara katika Masjidi Mtoro, na washukuru wapiga picha wetu Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaban na Bwana Daud Mrope, mtoto mtiifu, na bila kuwasahau waandaaji wa kipindi hichi Alhaj Mwanga Juma Amiri Mpanga Mambo, na bila kumsahau Bwana Faisal Qasim mvuvi wa pale Kilwa, na watangazaji wetu mahiri kabisa Ayub Anko Akhlaq, Ayubu Mjema ndugu yangu huyu Anko Akhlaq, na Bwana Jaafar Mponda mzee wa busara, na bila kumsahau muongozaji wetu Bwana Salim Mohamed, na bila kumsahau msimamizi mkuu wetu Bwana Chief Director Alhaji Mahbub Al-Haddad Sharifu wa Madua, na jana alinyimwa kuswalisha salati al-witri, na bila ya kumsahau Bwana Awadh Salim bil Khair.